Kwa sababu ile barabara Mbagala peke yake inahitaji mabasi si chini ya 300. Sasa huwezi kufanisha barabara ile na hii. Bado hatujafika kwenye barabara hii inayokuelekea basi haya. Bado hatujafika barabara inayokwenda airport. Unaweza ukaona kwamba barabara zote hizi zinahitaji mabasi zaidi ya 3,000 almost kupakia watu hao wote hao. Na ndio maana leo hata askari wanahangaika mafoleni huku, kwa sababu kila mmoja anaingia na gari lake wapi? Mjini. Lakini hizi mabasi haya yalikuwa na solve kila mmoja kuto kuingia na magari yake, anafika na paki gari hapa, baada hapo anaendelea. Mmeona kabisa Mheshimiwa Rais anaendelea kutanua miundombinu ya mabasi yanayo kwa kasi. Hiyo ilikuwa ni fursa kubwa kwenu kuweza kutime hayo masoko ili muweze kujiimarisha kwenye usafiri wa mabasi yenu. Hawa Watanzania wanalia na huu usafiri kwa sasa. They are crying almost wote kabisa. Kwa nini? Kwa sababu uingiaji wake wenyewe, mtu mjamzito, sijui mlemavu, hawezi kuingia kwenye hilo basi kwa haraka. Hamna mabasi ya disabilities, hakuna mabasi ya VVIP. Mtu kama mimi mkuu wa mkoa nimeamua kwamba sasa nipande zangu basi na mimi nitaingilia dirishani, kwa sababu haya ni mabasi ya kila mmoja, lakini lazima ucategorize kwamba huyu ili ili ili, hakuna hizo huduma. Lakini siku hizi wenzenu wana hadi mabasi mle ndani ya huduma za vyoo. Leo tunakwenda mikoani kule, vyoo viko mle ndani vya muda mfupi. Mabasi yenu hamna hata vyoo pia. Mtu amebanwa tumbo na haraka haraka atakwenda wapi kujisaidia? Hivyo ni vitu vya leo. Ukataji wa matiketi ulikuwa wa hovyo kabisa tangu mara ya kwanza. Leo tuko kwenye mitandao, watu wanakata kwenye masimu tu namna hii au kwenye kadi. Sasa ili bwana mkakae sawa. Ofisi yenu iko wapi?
Ipo Ubungo, ilipokuwa stendi ya mabasi zamani.
Ubungo sehemu gani? Tunakwenda huko muda sio mrefu.